Wanafilamu, waandaaji wa filamu, wasanii, madirectors walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa sana ni lini dirisha litafunguliwa. Tulisimama hapa wakati tukizindua moja ya tamthilia, tukawatangazia vigezo ambavyo mlitakiwa kuvifuata na tukawaomba mjiandae. Simu zimekuwa ni nyingi, ujumbe zimekuwa ni nyingi sana, barua pepe tumepokea nyingi sana, wanatasnia wakituomba tufikirie kuhusiana na vigezo ambavyo tuliviweka, kwa sababu huko mtaani kwa wanatasnia wengi walikuwa wamekwisha andaa kazi na wengi walikuwa wanasubiri ni lini Azam TV itasema njooni watoto nyumbani. Baada ya taasisi kukaa, kuchakata kwa kina na kuyapitia maoni yenu mengi sana, sasa tunawatangazieni rasmi kwamba kuanzia siku ya leo tutaanza kupokea filamu ambazo mmekwisha ziandaa. Tutaanza kupokea filamu mlizokwisha ziandaa, sio miswada, sio proposals. Manake kuna watu walikuwa wameshaanza kupiga dili, wanasema njoo nikuandalie pitch deck. Huyu madam anaongea mambo ya pitch deck ni kitu gani? Kuna watu wanasema njooni niwaandalieni storyboard, niwaandalieni mood board, na wanaomba pesa nyingi sana. Hii kazi bado haijapita, unatoa pesa nyingi hivyo, isipopita utamlaumu nani? Sasa tukasema ili kukata huo urasimu, ili kuondoa haya manunguniko na malalamiko, ili kutoa nafasi kwa Watanzania wote, Watanzania wote wa Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Dar es Salaam, watu wote wawe na equal chances. Leteni filamu kwenye taasisi yenu ya kizalendo, taasisi inayosikiliza na inayofuata yale ambayo ninyi mnayataka. Sasa mnaleta vipi kazi zenu? Hamtampigia simu Sofia Mgaza wala mtu mwingine ndani ya Azam ambaye mnamfahamu. Maanake tumekuwa tukipokea simu sana hadi usiku wa manane mtu anakupigia simu. Wakati mwingine unajiuliza huyu anakutega, anataka ujibu vibaya ili akurekodi, aseme unaona wanavyojibu. Anakupigia simu usiku wa manane anakuambia sasa naomba unifundishe hivi pale kwenye pitch deck inaweka vitu gani na vitu gani? Serious. Mimi ninayetaka uje ufanye biashara na mimi nikufundishe jinsi ya kufanya biashara. Lakini mwingine anakupigia simu kuuliza sasa mnachukua kazi lini? Sasa nini? Sasa hivi hakutakuwa na simu tena. Kwa sababu utaratibu ambao tumeuweka ni utaratibu utakao kuwezesha wewe Mtanzania popote pale ulipo, katika mkoa wako popote pale ulipo, utaweza kuwasilisha kazi yako Azam TV, na Azam TV imejipanga kwa ajili ya kupokea kazi hiyo. Kwa hiyo kuanzia sasa tembelea tovuti yetu content.azamtvlimited.co.tz. Matangazo haya tutayaweka katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti yetu, lakini pia ni tangazo ambalo litakuwa likiruka mara kwa mara likielezea ni namna gani ambavyo unaweza ukawasilisha kazi yako kwetu. Kwa baada ya kusema hayo, jamani, nawakaribisha sana Azam TV. Tuna hamu sana ya kupokea filamu zenu kwa sababu umetuambia mna kazi nzuri ambazo hazijawahi kutokea na tunaamini zitakuwa nzuri kweli kweli. Karibuni katika ulimwengu wa ushindani. Ushindani hautakuwa mwepesi, utakuwa ni ushindani mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunategemea kuanza kupokea filamu kutoka kwenu. Kumbukeni tu filamu isiwe chini ya dakika 90.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.